Al Amnu TV.
Nchi ya Kiislamu hakukamatwa, yote yanafutika. Kama uliiba, rudisha madhalimu, radul madhalimu ila ashabiha. Hautatubia kwa Mwenyezi Mungu kosa lilolimkosea mwanadamu mwenzako, lazima utamrudishia haki yake kwa utaratibu wowote ule. Ulitukana ndugu yako, hakuna tauba kwa Mwenyezi Mungu, kamtake msamaha. Hili ni kosa la adami, umemkosea binadamu mwenzako, utamtaka msamaha binadamu mwenzako. Hapa Mwenyezi Mungu haingili hicho kitu. Na kama hautaki msamaha, bimana uko mtukutu, una kanyaro, umechukua sifa ya Ibilisi. Tazameni baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, alipomkosea ala alimkimbilia, alimlilia Mwenyezi Mungu, alisema nini? Rabbana dhalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunana minal khasirin. Mwenyezi Mungu, tumedhulumu nafsi zetu, mimi na mke wangu, kama hautatusamea na kuturumia tutakuwa miongoni mwa wenye hasara. Fataba Allahu alayhi, ala akamsamea madhambi yake. Ama Ibilisi laanatullah alayhi, yeye alikataa akasema, na nitawapoteza au watu wako, na mpaka hivi amebaki laini, na ndio baba wa watenda mabaya. Kumbe ibadallah, hili ni la pili la kutekeleza katika kupokea mwezi wa Ramadhani. Jambo la tatu ya ibadallah, tunaomba dua kwa Mwenyezi Mungu, kumlilia Mwenyezi Mungu kwa dua waumini. Si mpaka useme kwa Kiarabu, sema kwa Kiswahili, kwa siyaka yote, kwa utaratibu wowote ule. Unaweza ukasema Rabbana a'inna ala qiyamu bitaati wal kurbati, Mwenyezi Mungu tupe nguvu, tusaidie katika huyu mwezi tutekeleze taati, ibada zote ambazo zinatakiwa, na tufanye yale ambayo unayapenda na kuyaridhia, na utupe taufiki tutende matendo mema katika huyu mwezi na tuepukane na matendo mabaya. Omba utakavyo. Hii dua sio maathuru, ni dua sio maathuru, ila omba kwa utaratibu ambayo unaweza wewe kuomba dua. Unaomba kwa namna yote ile yani, kwa sababu hautafanikisha bila kumtaka Mwenyezi Mungu. Anasema Allah anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, malam yasalullah yaghdibu alaihi, kama hautamwomba Mwenyezi Mungu dua ala na ukasirikia, bi maana unaona kama uko mustaghni, hauna haja na Mwenyezi Mungu, unaweza ukaishi bila hata Mwenyezi Mungu, na hali ya kuwa moyo, pumzi, yeye ndio anatuazima. Hii ni darul mamar, sio darul qarar. Hii dunia kwetu sisi ni nyumba tunapita, ni njia ya safari, lakini darul maqar ni akhira. Tunaomba Mwenyezi Mungu yauma alqiyama atukusanye na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la nne, ibada Allah, ni aqdi lazima. Aqdi lazima, kutia moyo waumini, tia nia moyoni, mimi Ramadhani inaingia insha Allah, insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kukimbilia Allah tabaraka wa taala anijalie nifanye ibada zote zinazotakika, kisha uwe na bidii ya kutekeleza hicho kitu. Ni kama mwanafunzi anasema, Mwenyezi Mungu nijalie nipasi mtihani, kisha ufanye mudhakara, haufanyi revision. Dua lazima iende na akhdhi bila asbabu. Unataka pepo ya Mwenyezi Mungu, fanya sababu za kuingia. Hutataka pepo ya Mwenyezi Mungu, waman arada al-akhirah wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minu fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Mwenye anatafuta akhira na anatembelea njia za akhira na huku anamwamini Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, huyo ibada zake zitakubaliwa. Kumbe na we kama unatafuta nini mambo yako yawe vizuri, uwe na nia ya kufikia malengo yako, ya kuepukana na mabaya na kutekeleza mema. Namu ibadallah. Kumbe katika huyu mwezi, enyi waja wa Allah, kuna baadhi ya ibadati tunaombwa tuzitekeleze. Unaka amalul birr allati yajibu alaina alqiyamu biha fi hadhihi ash-shahr almubaraka. Awalan asiyam Ramadhan. Ibada ya kwanza ambayo tunatakiwa kuifanya ni ibada ya mwezi wa Ramadhani, saumu Ramadhani. Na ndiyo maana huyu mwezi ukaitwa na maulama ni shahru siyam, mwezi wa mafungo. Wa huwa siri baina al-abdi wa rabbi, na hii funga ni siri kati ya mja na Mola wake, bikhilafi jamii al-ibadat, kinyume na ibada zote. Funga ni ibada ya namna yake. Leo mtu anafunga au sio mwezi wa Ramadhani umefunga, hakuna mja hata huyu atajua kama ulifunga, ila ni wewe na Mwenyezi Mungu. Ndio maana ni siri baina al-abdi wa rabbi.
Ama swala ukisali unaonekana, ukitoa sadaka unaonekana, ukienda Maka unajulikana, lakini funga ni siri kati ya mja na Mola wako, bikhilafi jamii ibadati. Wakad rataba Allahu alayhi ajran kathira la ya'lamuhu illa huwa, na Mungu katuwekea malipo makubwa hakuna anayeyatambua isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama fi hadithi alladhi rawahu Abi Huraira, hadithi ambayo imepokelewa na Abi Huraira. Hii hadithi imekusanya mambo mawili, iko na hadithi ya kawaida na ndani yake hadithi al-Qudusi. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kullu amali ibn adam lahu alhasanatu biashri amthaliha ila 700 dhaif. Matendo ya kila mwanadamu, ibada za kila mwanadamu, anapofanya ibada yake, kwenye ibada moja anapewa 10 mpaka mara 700, 700 mpaka mara 700, mpaka mara 700,000, 700 dhaif, mpaka mara 700 malipo ambayo Mwenyezi Mungu anamlipa. Ibada zingine sio ya swaumu hiyo. Qala Allahu Ta'ala, kisha inakuja hadithi al-Qudsi, qala Allahu Ta'ala illa siyam, isipokuwa funga, isipokuwa funga, fa innahu li, funga ni yangu mimi Mwenyezi Mungu, wa ana ajzi bihi, na mimi nitailipa Mwenyezi Mungu. Yatruku ta'amahu wa sharabahu wa fi riwaya wa shahawatahu min ajli, kweli mja wangu ataacha chakula chake, kinywaji chake, shahawa zake mchana wa Ramadhani kwa ajili yangu mimi Mwenyezi Mungu, nitamlipa. Hakusema malipo. Malipo yengine yanaishia mara 700, lakini funga ni zaidi na zaidi. Lakini ni funga gani? Ni funga ambayo Mtume swalla salam aliifunga, sio funga ambayo tunafunga sisi. Kumbe tujidaiti tufunge ipasavyo, waumini, tufunge ipasavyo, tusifunge kama tutakavyo sisi. Tukifunga kama tutakavyo sisi, itakuwa ni funga yetu sisi wenyewe. Funga ya Mtume, kitu cha kwanza ni sisi tunafunga funga tu hisia, funga tu nani, saumu hisia, saumu ambayo inaonekana ya chakula, saumu ya kinywaji na saumu ya shahawati. Ama saumu maanawia ni saumu ya ndimi zetu. Ndimi hizi tunasema kila kitu, tunagombana, tunatukanana, wafanyabiashara ghushu zinafanyika. Hii ni saumu. Haya matendo tunasema uongo yanapunguza malipo ya funga yetu. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, idha sama idha kana yawmi sawmi ahadikum falyasum, idha kana yawmi sawmi ahadikum fala yarfuthu wala yaskhabu. Ikiwa mtu ameamka anafunga, asitoi maneno mabaya wala kufoka hovyo hovyo. Fa in qatalahu ahadu fa in sabahu ahadu au qatalahu, ikiwa kama mtu atamtukana au akimpiga vita, faliyakul inni mru'un saimu, mwambie kama nimefunga. Hata ulama wanasema sema na roho yako, usimwambie kwa mdomo, sema moyoni mwako nimefunga. Unamsema kwa macho ni mimi nimefunga, siwezi kumjibu vibaya. Chomoka zako, labda shetani kamkokota ule aje akuvunjie saumu yako, sio akujibu vibaya na wewe mjibu vibaya. Munkar hairudishi kwa munkar. Maovu katika dini yetu hayarudishi kwa maovu. Anza kukushambulia, mpe mgongo. Uhujuruhum hajran jamila, muepuke muepuko mwema, sio tukanena wewe umefunga. Ha? Na anasema bwana wetu Jabiri bin Abdullah, idha sumta falyasum sam'uka, ukifunga yafunge masikio yako, usisikii miziki, usisikii maneno machafu, usisikii utesi kwa mwenzako. Huyu ni mwezi wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Mwenzako akiropokwa anamteta fulani, msimamishe pale pale, so mwiko usipotee. Ukikaa kimya umeunga mkono. Wataawanu ala albiri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan. Tusaidizane katika mambo mema na mambo ya uchamungu, sio mambo ya uadui. Huyu amefanya madhambi, mkokote pembeni, ni makosa kuteta. Ramadhani na baada ya Ramadhani tutapoteza saumu zetu, hiyo ni dhambi. Acha hiyo mazungumzo. Sio unakaa kimya na wewe unacheka. Anamkashifu mwenzio ametoka kwenye baraza na wewe unacheka, na wewe umemkashifu vile vile. Kwa hiyo huyu ni mwezi wa amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Kwa hiyo Jabir anasema idha sumta falyasum sam'uka, Masikio yako yafunge, wabasaruka, na macho yako yafunge yasitizame haramu, walisanuka, na ulimi wako ufunge, anil ma'tham wal anil kadhib wal maharib, bimaana usisemi uongo wala usisemi mambo ya haramu. Waliyakun alaika yauma saumika alwakara, na uwe mtu mpole na mtulivu wa sakina. Wala tajali yauma saumika wa yauma fitrika sawa, wala usijali siku ya mafungo yako na siku ya kula mchana wewe ni ule ule, lazima ubadilike. Saumu ni madrasa ibadallah. Kama haitakuwa madrasa, jua wewe uko sifuri. Tujue kama tuko zero. Hivi leo mfano wanywa pombe siku 30 haunywi pombe, tulia chini, jiulize, nimedhurika kitu gani? Kumbe nilikuwa katika njia mbaya, nilipoteza hela ngapi mimi? Vile vile mzinifu, tulia chini, tizama kimada wangu kweli namgharamia kila kitu, nimepoteza mangapi katika mwaka mzima? Nimefaidika, na nikifa katika hii hali nitakuwa wapi? Lazima mwanadamu uwe na wakati wa kuuliza nafsi ya muhasabatu nafsika, kisha tubia kwa Mwenyezi Mungu. Ima kamchumbie umuoe, pombe simamisha. Tukifanya hivyo tutakuwa tumefaulu. Kumbe Ramadhani inapoingia tubadilike kitabia. Ibada ya pili, ibada Allah, ambayo tunatakiwa kuitekeleza katika huyu mwezi wa Ramadhani ni swala. Swala ni ibada haikatiki, haina mausimu. Swala za faraidhi ni kuzisali kwa wakati wake katika huyu mwezi. Juu unalipwa maradufu, unalipwa maradufu katika huyu mwezi wa Ramadhani. Sana sana salatul jamaa. Kuna watu wanakuja msikitini kuja kusali tarawih. Tarawih ni sunna ibadallah, ni sunna muakad, hailingani na rakaa nne za salatul isha. Hii ni faradhi. Hii kama usali faradhi unaandikiwa laana, ni madhambi. Sasa mtu anakuja na msala wake baada ya Isha kusali tarawih. Tufahamu dini yetu vizuri. Huu ndio muda wa kudiriki takbiratul ihram. Labda uwe na udhuru, tumbo limekukoroga au unaumwa. Sala za suna, suna ni muakkad, suna ni rawatib, rakaa 12 lazima uzisali katika huyu mwezi na uendeleze moja kwa moja, si katika huyu mwezi peke yake, hapana, iwe ada yako. Juu huyu mwezi umekwisha kujenga, mwezi mzima umezifanya, kwako itakuwa ni rahisi. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa huwa asdaqul qailina, anasema rakataini, rakaa mbili baada kabla salati nini hii, kabla salati subuh, malipo yake nini? Khairu minad dunya wa ma fiha, ni bora kulikoni dunia yote na vilivyomo duniani. Rakaa mbili kabla salati subuh, na unazisalia kwako ndani ya nyumba yako ili kufukuza vitu vichafu, mashaitani yanakimbia. Si msikitini, hapa njoo usali tahiyatul masjidi. Ama sala za suna hizi, suna ni rawatibu, ni ndani mwako nyumbani. Kama uko mfanyakazi wala elekea msikitini, zisalie msikitini, lakini fasi yake haswa ni chumbani mwako, barazani mwako, nyumba yako. Kama unasalia ndani inakuwa mashetani wanakimbia. Rakaa 4 baada ya dhuhuri, mbili mbili zinakuwa 6. Rakaa 2 baada ya dhuhuri zinakuwa 8. Rakaa 2 baada ya maghribi na rakaa 2 baada ya isha, rakaa 12. Ukizisali hizi yauma al-qiyama, Mwenyezi Mungu anasema utajengewa bunya lahu baitan fil janna, unajengewa nyumba peponi. Hadithi muttafaqun alayh, haina habari ndani yake. Kumbe ndio mwezi wa kutekeleza hizi ibada waumini, ndio mwezi wa kuacha mabaya yote. Ibada ya tatu, ibada Allah, ambayo tunatakiwa kuitekeleza ni salatu tarawih, sala ya tarawih. Kuna watu wanasali isha anaondoka zake, lakini yeye ndio anapata hasara mizani yako yauma alqiyama. Ibada zote za faraidhi yauma alqiyama, sala, swaumu, zakatul mali. Dini yetu ilituwekea ibada nafila, nafila nyongezo ya kuzidisha. Yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu wakati hata tutakuwa tunahesabiwa ibada zetu, kama kuna nuksani, kuna naksi katika ibada yako, atuambie malaika zake, je, mja wangu yuko na tatawu? Wanasema ndio, mjazieni pale. Kuna mtu nasali swala ya faradhi hapa, mawazo yako yako mbali, iko na naksi. Sasa pale ukisali rakaa mbili baada ya faradhi zinajazia pale.
Kwa hiyo na mwenye anaacha hii swala ya tarawih ajue yeye ndio anaomba. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ukisali tarawih, swala ya tarawih, maana ya tarawih ni rakaa nne unapumzika. Maana tarawih maana yake istiraha, unasali kisha mnapumzika tena, imamu anasimama tena mnasali. Ndio maana ikaitwa salatu tarawih, ni jamu ya tarwih. Maana yake rawih nafsaka, ipe nafsi yako raha kwa kupumzika chini. Ukisali tarawih imana wa ihtisaba, madhambi yako yote madogo madogo yanafutika vile vile. Kwa nini fadhila mtu asichukue? Waman qama ma'al imama hata yansarifu kutiba lahu qiyamul layl. Anasema kiongozi wa umma, ukisali na imamu hapa salatu tarawih mpaka mwisho unaandikiwa qiyamul layl. Sio kama ni fadhila kubwa sana. Kumbe tujue maana ya ibada ni tadhallul, kudhalilika. Ndio maana tuna rukuu na tuna sujudu mbele ya Mwenyezi Mungu, ni kuteseka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio katuomba hivyo ili malipo yake ni makubwa zaidi ya haya mateso. Kujinyima chakula ni kuteseka, kwenda Maka ni ibada ya pesa. Roho inapenda pesa, lakini unaitoa kwa ajili ya nini? Taata lillah, kwa kumtii Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii ni ibada nyingine ambayo inatakiwa kufanyika katika mwezi wa Ramadhani. Ibada ya nne, ibada Allah, ni ikthari mina sadakati, kuzidisha sadaka waumini. Dini yetu haitukalifishi. Toa kiasi cha uwezo wako, toa kiasi cha uwezo wako. Tumuige kiongozi wa umma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah, an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alaihi wasallam kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadhan. Anasema Ibn Abbas kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkarimu kupita kiasi, alikuwa ajwad bimaana zaidi ya wakarimu wote, ismu tafdhili, zaidi ya wakarimu wote wa kibinadamu. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa mkarimu zaidi mwezi wa Ramadhani. Juu ni mwezi wa kuzoa thawabu, ni kama mausimu ya kuzoa malipo kwa wingi. Wakana ajwada ma yakunu fi Ramadhan hina yalqahu Jibril, wakati anakutana na malaika Jibril alayhi salatu wasalam. Wakana yalqahu fi kulli lailatin min Ramadhan, na alikuwa akikutana naye kila usiku wa Ramadhani. Fayudarisuhu alquran, kisha anamsomesha Mtume Qurani. Yahtali bi Jibril, bimaana ni yeye na Jibril wenyewe hawa wawili peke yao. Fala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi min rihi almursala. Akisha kutana na Jibrili anakuwa ni mkarimu kuliko upepo ambao unasukuma mawingu ya mvua, bimaana kuliko hata mvua, bimaana kila anachoombwa anatoa. Kumbe tumuige kiongozi wa umma, tuache ubakhili, kila mtu atoe na hasa atoe kwa siri. Toa sadaka sana katika huyu mwezi, ni mwezi wetu wa mafuzo, hatujui kama tutakutana na Ramadhani ijayo. Vile vile katika ibada za ukarimu ni kufuturisha watu, kufuturisha watu katika huyu mwezi. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man fatara fihi saiman kana lahu mithlu ajrihi ghairu annahu la yankusu min ajri saim shay'un. Ukimishiza maskini hata kipande cha ndizi, uende wewe ni kijana mdogo, unamiliki 500 zako, umenunua ndizi zako mbili, unazigawa vipande vinne, chako kimoja, watatu unawapatia vipande vitatu, umefuturisha watu watatu. Hata kipande cha tende au tende moja umefuturisha, ndio uwezo wako umeishia hapo. Ila sio unamiliki mamilioni na utatua tindizi mbili, hapana. Hapana, hili litakuwa ni kosa. Lakini hii ibada hata mtoto mdogo anaweza kama faranga 200 kwao akanunua kipande cha ndizi akagawa vipande vitatu, anakuwa kafuturisha watu wawili. Kumbe watoto wetu tuwazoeze hii ibada, ibada Allah. Hii ni ibada kubwa. Ukifanya hivyo unaandikiwa malipo ya wale wote waliofuturisha. Sasa pima, umenunua ndizi zako 20, vipande 40, bimaana umefuturisha watu 40. Waumini, Mtume sallallahu alayhi wasallam la yantiku anil hawa, hasemi kwa upuuzi. Anasema Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairur razikin. Chochote kile mnachokitoa katika njia ya kheri, basi mjue Mwenyezi Mungu atakupeni badili, na yeye ndio mbora wa wenye kutoa Mwenyezi Mungu. Hii ni Qur'ani, na kwa huyu mwezi ndio ashadu kabisa. Yakulu Maula azza wa jalla, man dha alladhi yuqridu Allahu qardan hasana fayudha'ifuhu lahu adhafan kathira. Nani atamkopesha Mwenyezi Mungu? Ala si maskini wa kukopeshwa. Nani atatoa katika njia ya Mwenyezi Mungu? Nani? Na akitoa hivyo basi Mwenyezi Mungu Atamlipa maradufu na maradufu. Kikubwa ni kitu gani ibada Allah? Tizama hii pesa ulipata katika njia gani? Ndiyo kitu kikubwa. Ukimpa Mwenyezi Mungu, Allahu tayyib la yakbalu illa tayyib. Mwenyezi Mungu ni msafi, hakubali ila visafi. Sio pesa umepata katika njia ya riba, ribawia, au ni mwanadada katika njia ya kuongwa na mwanamume, au ni mfanyabiashara katika njia umekomoa nini wanunuzi, au ni komisioneri katika njia ya haramu. Hapa hii ibada yako inakuwa sifuri. Kazi ya komisioneri ni kazi iko na utata mkubwa sana, ila kama utatumika kisheria, juu simsara ni kazi halali, ukomisioneri ni kazi halali, lakini kwa masharti. Anasema Sheikh wetu marhumu Albani rahimahullahu rahmatan wasi'a, nini dalili za ukomisioneri kuwa halali? Pawe ukweli, pasiwe uongo. Mtu anakwambia nausha telefoni yangu. Sheikh unausha ngapi? 200,000. Sawa. Ulisema unatafuta telefoni Motorola, pako ya 200,000. Sasa mzee mimi utanipa nitakupa fransa kwa 5,000 na wewe kula. Lakini amesema ngapi? 250,000. Na nimembembeleza amekataa kabisa katukatu, tayari imeshakuwa haramu. Lakini kama patakuwa ukweli halali. Juu simsara ni kazi haiepukiki ulimwenguni. Ulama wote wanasema hivyo. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barur rahim. Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Ibada ya tano, ibada Allah, ni ibada kila mja anaiweza, ila kuna wenye wako na udhuru, kuna wazamu, kuna wenye wana udhuru, ikiwapita hakuna matatizo. Lakini kama alikuwa na nia sadiqa, innamal a'malu binniyah, kama alikuwa na nia nzuri, Allah atamwandikia hayo malipo. Ni aljulusu fil masjidi hata tatla shams, julusu fil masajid hata tatla shams, kuikaa msikitini baada ya salati subuhi, unafanya dhikri hapa, unasoma Qur'ani yako mpaka mwezi utoke, mpaka jua lichomoze. Likichomoza lote kwa ujumla, sali raka zako hizi mbili, salati shuruk. Ukifanya hivyo unaandikiwa malipo ya kama ulifanya hija na umra kwa pamoja. Tizameni Uislamu, Mwenyezi Mungu alijua kama kuna watu hawatakuwa na uwezo wa kwenda Maka kwa yale malipo, lakini ukifanya hivyo, imamu ametoa salamu hapo, unabaki pale kwenye msala wako, unafanya dhikri, unasoma Qur'ani mpaka jua linatoka lote, lisitoke kipande. Ni kosa kabisa. Juu ni ibada ya washirikina wenye kuabudu viumbe. Linatoka lote, linaonekana mviringo wake wote hivi kama saa 1:30 au saa 2. Sali raka zako mbili, unaandikiwa malipo kama umehiji na umra pamoja. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man swala al-fajr fi jamaa, umesali alfajiri katika msikiti fi jamaa, thumma qada yadhkuru Allah hata tatla ash-shams, kisha unakaa chini unafanya dhikri. Maana ya dhikri ni kusoma Qur'ani, kufanya tasbih, takbiri, haukala yote, unaona huko mpaka jua linatoka. Thumma swala rak'ataini, kisha unasali raka zako mbili. Kanat lahu ka ajri hajatin wa umra tama tama tama, unapata malipo ya hija na umra kamili kamili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama la yantiku anil hawa. Ibada ya sita ambayo tunatakiwa kufanya katika huyu mwezi wa Ramadhani kwa wale wenye kuwa na uwezo wao ni kufanya umra. Kufanya umra kwenda Maka. Ukifanya umra kwenda Maka unaandikiwa nini? Hija waumini. Tazameni fadhila za huyu mwezi, kama ni mwezi mtukufu. Inakuwa Mwenyezi Mungu alituficha mema, hakutuonesha nayo. Anataka tumwamini bil ghaibu, kwa ghaibu. Tuisikie Qur'ani, tumwamini mtume anayoyasema, tuyakubali moyoni mwetu. Haya tutaiona siku ya kiyama fadhila zake. Kwa matajiri wenye kuwa na uwezo ni kufanya ibada ya umra. Al-umra fi Ramadhani ta'dilu al-hajj. Umra mwezi wa Ramadhani malipo yake ni malipo ya nini? Malipo ya hija ya ibada Allah. Ni kama umefanya hija. Ukifanya umra mwezi wa Ramadhani unaandikiwa umefanya hija. Naam. Ibada ya sita ni kusoma Qur'ani sana. Hapa ni hongera wanani, tuba lilqariina likitabillah, Wenye kufaulu ni wenye kujua kusoma Qur'ani. Hata kama unajua kusoma kulu huwallahu, ikariri mara milioni, ikariri mara 100, ndio mwezi wa kufaulu. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qara harfa min kitabillahi falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amthaliha. Mwenye anasoma harufu moja ya Qur'ani, mfano surati al-Baqara, alif lam mim au alif, unaandikiwa 10. Wal hasanatu bi ashri amthaliha, na 10, na jema moja unaandikiwa 10. La aqulu alif lam harfu, mtu anasema siwaambieni kama alif lam mim ni harfu. Hapana, alif ni harfu, lam harfu na mim harfu. Sasa umesoma surati al-Baqara ina hurufu ngapi? Hapa inataka mujidina, watu wenye kuwa na bidii na wenye kuwa na imani sadika, kujua kama haya amekayasema ni kiongozi wa umma ni ukweli. Umiza kichwa chako katika kusoma Qur'ani katika huyu mwezi. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwasifu watu wa Qur'ani, inna lillahi ahlina minan nas, Mwenyezi Mungu ana watu wake, ni kama familia yake katika binadamu, ni katika kufananisha. Inna lillahi ahlina minan nas wa ahlul Qur'ani hum ahlullahi wa khassatu, wasoma Qur'ani ndio watu wa Mwenyezi Mungu na ndio watu wake special, make haswa kabisa anawapenda. Kwa nini? Wanatukuza maneno yake. Lakini sio ni kusoma tu Qur'ani bila kuitabiki, lazima uisome na ikuhukumu. Pakiwa kesi mkahukumiwa katika Qur'ani, pakiwa ibada tizama Qur'ani, funga tizama Qur'ani. Kuamini Qur'ani ni kuipenda, ikuhukumu na kuiheshimu na kuitii inayosema. Juu ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Naam. Ibada ya nane, ibada Allah, ni kutumia daku katika mwezi wa Ramadhani. Kuna mtu anakuambia mimi sili daku, mimi kila daku nasikia vibaya sana. Kweli kula daku ni sunna muakada, na Mtume alifanya targhib, alitomba tule daku, akatwambia tasaharu fa ina fi sahur baraka, fa ina fi suhuri baraka, kuleni daku, kuleni daku, hakika katika kula daku kuna baraka, kuna kheri. Ni tahwini saumu, inafanya saumu yako isikutesi sana. Mwenyezi Mungu anataka ucha Mungu, hataki tuteseke sisi. Kumbe mtu akila daku kamtii Mtume na kamwiga Mtume, bi maana yuko na malipo ya itibaa, kataasi binabii, taasa binabii, kamwiga Bwana Mtume. Na ukimwiga Bwana Mtume unapata malipo ya kumwiga Bwana Mtume kabla ya ile ibada. Isitoshi, ukila daku umewakhalifu Mayahudi. Mtume anasema faslu ma baina siyami na wasiyami ahli alkitab aklatu sahar, tofauti ya sisi na Mayahudi na Manaswara ni kula daku, wao wakifunga walagi daku. Kumbe unapata tena thawabu za mukhalafa. Mtume anasema khalifu lyahuda wa naswara, muwakhalifu Mayahudi na Manaswara, umewakhalifu. Fadhila zote utazikosa kama hukula daku. Isitoshi, unakosa rehma ya Mwenyezi Mungu na maghfira ya malaika. Mtume swalla salam anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasahhirina, Mwenyezi Mungu na malaika zake ala anawarehemu wenye kula daku, na wa malaika wanakuombea maghfira, na dua ya malaika ni mustajabu bila shaka. Kwa nini uyakose haya? Kama hautaki kula kawaida, tumia hata ndizi au tende, kunywa maji. Tena uiakhirishe daku, inaliwa karibu na ya salati subuh, ile adhana ya kwanza ndio tumia daku, ndio sunna. Lakini kama uko mzito wa usingizi, tumia saa 7 saa 8, lakini ubora tumia saa 10 ya usiku adhana ya kwanza, au saa 9:30 ndio ubora. Ibada ya pili ambayo tunatakiwa kuifanya ibada Allah ni kufuturu mapema, sio ufuturu jua nini imeshakuwa usiku. Na maana ya iftar ni ile ndizi na tende unakula hapa, si kile chakula. Iftar ni petit déjeuner, kile ndizi ni ile tunda, tende au maji. Ndiyo maana ya iftar na ndiyo sunna ya Bwana Mtume. Anasema kiongozi wa sallallahu salama, la yazalu nasi bi khairi ma ajalu alfitra, watu watoka katika khairi maadamu wanafuturu mapema. Washia ndio wanafuturu mpaka jua liingie. Wametembelea aya wa atimu siyama ila laili, wanasahau kama alaili pale mkiarabu inaweza kuwa magharibi jua limeingia au usiku, na tafsiri yake ni matendo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndiyo alikuwa anafuturu, anasema haya maneno La yazalu nasu bikhairi ma ajalu fitra, wafuturu mapema. Jua likiingia tu tunafuturu, si mpaka azana, ni jua kuingia. Kumbe tufuturu mapema, na tukifuturu tusome dua. Tufuturu vipi? Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi alivyokuwa akifuturu, kana Nabii sallallahu alaihi wasallam yufturu kabla an yusalli ala rutabat, alikuwa akifuturu kabla hajasali salati al-maghrib. Fa in lam takun rutabat, anafuturu zile tende za kuregea, kama sio zile za kuregea, tamarati, tende ngumu. Fa in lam takun tamarati hasa hasawati min nas min ma, kama amekosa tende zile ngumu ngumu, basi anakunywa maji kidogo. Leo tende ziko na bei hapa nyumbani, kupatikana ni shida. Tumia hata ndizi, tunda linatosha kama hauna tende. Ala wasallu ala hadi bashir wa khairi nadhir. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala sallallahu alayhi wa sallama man salla alayya salati sallallahu alayhi biha ashara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'alna mimman qama Ramadana imana wa ihtisaba. Allahumma ij'alna mimman sama Ramadana imana wa ihtisaba. Allahumma ij'alna mimman qama lailatal qadri imana wa ihtisaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa aqimis salat.
Al Amnu TV.